Kuna watu wakiwa tu maneno mengi tu, maneno kama haya yamekuja tena. Ivan Mr. Nanipa hata kusoma asomi. Kumbe kaswali kepesi ni kasimple kabisa, but because of the phobia and you don't persevere. To persevere ni ile to stay with the problem longer. You stay there. So, Ibra is Some people, they close their eyes when they do hard question. Afu anakuja na jibu. Sasa wewe kidogo tu hata kusoma usomi. Yaani wewe ukiona tu namba kuna 11, kuna 3. Kuna nini hapa? Imeisha hiyo. Hiyo imeisha mzee. Hiyo imeisha. Ukibahatisha sawa, ukigongwa ndwi kuisha habari yako. You don't read. You are, yaani wewe unafikiria tu hapa hapa tunafanyaje? Kuna 11, kuna ngapi? Kuna 3. Sometime naiwezaga mpaka miezi. September 31st pia unaijumlisha. Kumbe ile ni tarehe. Una add mpaka tarehe ya mtu aliyozaliwa. Kwa sababu gani? Yaani usomagi lile swali hausomi. So from today on, quit that idea of not reading the question. Read the text, understand the text. Ukiona inakuchanganya, persevere. Vumilia kidogo pale. Sio kirahisi rahisi tu unakimbilia. Why? When you struggle to understand, when you struggle to understand, that is when your brain is doing an exercise. Yes, hapa ina brain muscle inafanya hivi. Inafanya misuli pa inakaza. Leo Ibra akapiga push up 10 hapa, alikuwa na struggle. Alipokuwa na struggle, misuli ilikuwa inakaza. So now even you, when you find hard question, ukistruggle ile misuli ya brain nayo inaanza kukaza. Ukikimbia ina maana ati ni ukipiga chabo kwa mtu, nisaidie kaswali, maana umeenda gym umelipia pesa, alafu naambia wewe rafiki yangu nakupenda, nisaidie kile chuma kirefu pale nibebee mimi. Who will grow muscle now? Anayebeba ndo ana grow muscle. Stop cheating. Unapocheat anafaidika ni yule anayemcheat. Hey, yes, anaumiza kichwa. Wewe una copy tu. Yaani sasa umeenda gym, yeye ana afu na kile pale nibebe. And that one. Mtu mzima anafanya hivi vile ndio muscles zinafanyaje? Sasa wewe hutaki kufanya hivi kwenye education, hutaki kupambana. Swali gumu lakini sasa mimi nitakomaa. Hiyo kitu ni wewe hauna. Wewe ukiona namba kuna 11, kuna 4, kuna 3 na tarehe 31 una hadi zote mpaka tarehe. Kumbe umeambiwa Mzee Juma ana mbwa watatu. Mzee Ibrahimu ana mbwa saba. Mtoto wa Mzee Juma anasoma shule ya Mtakuja. Kutoka nyumbani kwa mtoto wa Mzee Juma hadi shule ni kilomita 2. Je, akienda na kurudi kwa siku anatumia kilomita ngapi? Nyumbani kwa Mzee Juma ana mbwa ngapi? Watatu. Ibrahimu ana mbwa ngapi? Saba. Mtoto wa Mzee Juma anasoma shule ya Mtakuja. Shule ya Mtakuja mpaka nyumbani kwa mtoto wa Mzee Juma ni kilomita ngapi? 2. Je, akienda na kurudi anatumia kilomita ngapi? Sasa pale mtu anachukua mbwa tatu anajumlisha na mbwa saba. Basi. The question is kilometer, lakini unaanza na dogs. 3 dogs. What is the answer, light? 4. The answer is only 4. Lakini mtu asiyesoma pale anachukua tatu mbwa, ana plus na ngapi? Na 7. Alafu ana plus 2. Anasema 12, anasema 12 kilomita. Yaani hiyo ni shida ambayo tunapitia wengi sana. Na niwaambie na hapa siri moja kama mlikuwa mjui. Maswali mengi yenye maneno mengi ndio maswali mepesi kuliko yote. Hiyo na hapa siri tu. Ukiona mswali na maneno mengi, wanajua huu tushamdunda tu. Hapa hatasoma. Kumbe ndani yake amekwambia tu kwenda na kurudi shuleni kwao ni kilomita ngapi? Ila story nyingi wanajua huyu tunammaliza hapa hapa. Understand? So from today on, love the idea of reading question. So tunaendelea na leo tuna introduce another idea here. Ukienda page number The page number no, exercise 3. Let's go question number D. Exercise 3, question number D. Exercise 3D. There's umbrella there and D and children, isn't it?
Yes.
Okay, now question comes. There are dash more children than umbrellas. There are dash more children than umbrellas. Yes?
There are three more children.
There are three more children because umbrella iko nne, children wako saba. Understand? Let's go question number 2. Kuna Messi's balls and Peter's balls. Messi has how many balls?
Four.
Four. Peter has how many balls?
Three.
Dash has more balls. Who has more balls?
Peter.
He has dash more balls.
Four.
He has four more balls. Not he has 80. My dear friend here who I use his paper, he say he has, this is my dear friend here. Wow. He say he has 8, not 8. You understand? He has how many? 4. Let's go to Ryan. Ryan toys boat and Ian toys boat. Is Ian here? No, he's up. Okay, let's go now. Ryan has dash more toy boats than Ian. Ryan, remember, has 4. Ian has 2. And the question is, Ryan has dash more toy boats than Ian. What is the answer here? I take it, Daniel? 2. Very good. Let's go to Lily's buttons. Hiyo idea ishaeleweka. Is it understood? I'm sure the idea as well understood. Kesi umeelewa?